Siasa umelaumiwa pakubwa kuwa chanzo cha tuhuma za ufisadi ambazo zinamwandama Jama katika siku za hivi punde, kama vile Hamza Yusuf anavyoarifu.
Chini ya mwezi mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, wanasiasa wameendelea kukabiliwa na kibarua kigumu kuwashawishi wapiga kura. Lakini kwa gavana Nathif Jama wa Garissa, kibarua chake pia kimekuwa kuyakubali madai ya ufisadi yanayomwandama. Kulingana na tume ya ufisadi, pesa zilizokuwa kwenye akaunti ya kibinafsi ya gavana huyu ziliibua wasiwasi, madai ambayo gavana huyu anasema hayana msingi wowote.
Which account are they frozen? There's no account like that with that balance in First Community Bank. So I don't know really what account has been frozen. That's number one. Number two, if indeed EACC believes that that money is somewhere, then let them confirm it's somewhere. And there's no need for investigating or 6 months of investigation. I mean, get a warrant of arrest and come and jail me and get the money from me.
Ni juhudi ambazo zilitulazimu kufuatilia tuhuma hizi kutoka kwa benki ya First Community katika kaunti ya Garissa.
I think the best person to ask is the person who wrote those things in the newspaper. It's not.
So you are not aware?
Go and ask the EACC office in Nairobi. It's not Garissa.
Okay. Maybe anything to add?
Ni joto hili la siasa pia lililosababisha maandamano mjini Garissa, baadhi ya wafuasi wakidai mwingilio wa baadhi ya viongozi.
The majority leader, let me not hide, the majority leader is behind all these things. I'm telling him he has to keep away from the politics, gubernatorial politics of Garissa. And Duale is not vying for MP, for governor, he's vying for MP. Let him defend his seat against Abel Farah Maalim.
Si mara ya kwanza Nathif kujipata kizimbani, kwani mwaka jana alifikishwa mahakamani kwa tuhuma ya ufisadi wa ambulansi kadhaa.
It is only Nathif that has more than 35 court cases zote ambazo zimekuwa fronted na EACC.
Out of the 47 governors.
So if they want to bring issues and problems in Garissa, watueleze.
Well, this is basically a smearing campaign, a campaign to discredit my reputation. It is nothing short of a serious, serious political witch hunt. The question is, why will EACC be the one to be used for that kind of witch hunt?
Licha ya mawimbi haya, Nathif anashikilia kwamba atasalia gavana licha ya upinzani mkali kutoka kwa Ali Korane ambaye ndiye chaguo la Telemuge kama mgombea wa ugavana. Hamza Yusuf, KTN Leo Wikendi, Garissa.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha turejea na taarifa zaidi mkiwemo makala ya mwanamke ngangari, na katika sehemu ya pili nususi ya jinsia tunazungumzia mipaka ambayo inapaswa kuwekwa.